Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah leo tutakuwa na darasa fupi kwa sababu tutakuwa na jalsa nyingine ya maswali na majibu. Leo kidogo tutazameni umuhimu wa kutoa sadaka ya viungo. Na sadaka leo tutakayozungumzia ni sadaka ya mdomo. Ndugu Muislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye rehema kubwa kwa waja wake. Mwenyezi Mungu ni mwenye rehema kubwa sana kwa waja wake. Utakuta amewekea kila njia ya kujipatia fadhila na kujipatia thawabu na kujipatia daraja. Wengine wamepewa mali, watu wa sadaka mali zao. Je, walikuwa hawana mali sasa? Mwenyezi Mungu anawekea mambo ambayo kwamba inakuwa ni kama ile sadaka ambayo kwamba wanatoa matajiri. Ndio maana ile ambayo tuliwahi kuzungumzia ya wale waliokuwa wakilalamika maskini za Mungu kwamba matajiri wanatoa mali, si hatuna, wakaambiwa wafanye tasbihi baada ya kila sala. Sasa tuna kitu pia, sadaka ya mdomo. Sadaka ya mdomo ni ipi? Ni ile ambayo Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani, waqulu linnasi husna, waqulu linnasi husna. Basi ni hiyo kitu kifupi. Waambieni watu maneno mazuri, zungumzeni na watu kwa maneno mazuri. Maneno mazuri peke yake basi ni sadaka, unapata ujira kwa Mwenyezi Mungu. Kutamka neno zuri huna tabu yote. Ni kwamba baada ya kutamka baya, matamshi ni yale yale, wakati ni ule ule. Baada ya kulitamka neno baya, wewe tamka zuri. Ukilitamka zuri unapata thawabu. Aya hii kwa hakika wanavyuoni tafsiri wamefasiri namna tofauti, lakini zote hazigongani wala hazipishani na zinarejea katika maana moja. Wengine wanasema kwamba qulu linnas husna ni kwamba hapa walikuwa wanaamrishwa Mayahudi, hawa wanaamrishwa Mayahudi kwamba semeni ukweli na haki kuhusu habari ya Muhammad. Semeni haki na kweli kuhusu habari ya Muhammad. Elezeni sifa zake kama zilivyoelezwa katika Taurati. Msifiche fiche kitu. Waqulu linnasi husna. Lakini hata tukijalia kama hii ndio tafsiri yenyewe inayotakiwa hapa, lakini kama unavyojua kwamba katika ilmu inakuwa inazingatiwa pia lafdhi iliyotumika, kwamba ikiwa ni lafdhi ni am, basi pia inakuwa maana ni am, hata ikiwa imeteremka aya kwa sababu maalumu. Yani ikiwa ile lafdhi yake inayo jumla inawaingiza wengine wote ambao kwamba sio ambao kwamba wameteremkiwa na ile aya, basi nao pia anakuwa wanaingia vile vile. Kwa hivyo waqulu linnas husna, hata ikiwa ni hivyo kama walivyosema wao, pia inatuhutubia na sisi vile vile kwamba tuseme maneno mazuri. Ndio maana kwa Qur'ani hii ni mafunzo kwa watu wote. Na wako katika wanavyuoni wa tafsiri wanasema kwamba maana waqulu linnasi husna, waambeni watu maneno mazuri, kwamba maana yake muruhum bil ma'rufi, kwamba waamrisheni mambo mema na mwakataze mambo mabaya. Na tafsiri nyingine ndio hiyo ambayo kwamba tunazungumzia hapa, kwamba maana yake ni kusema kauli iliyokuwa laini kwa watu, kauli nzuri, na kuchanganyika nao watu kwa tabia nzuri. Waqulu linnas husna, yani mujarrad ukifanya hivyo tu wewe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia ajr. Tazama jinsi gani yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka hizi thawabu kila pahala. Mazungumzo yako Muislamu thawabu, matendo yako thawabu, unachokikamata thawabu, unachokitazama thawabu, yani kwa mujibu wa utakavyotekeleza.
Utachokisikiliza thawabu. Yaani wewe thawabu, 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 thawabu. Namna gani tu utatumia hivi viungo vyako. Na katika nyingine Mwenyezi Mungu akasema, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wazungumze maneno mazuri, waseme kitu mambo mazuri. Kwa nini kwa hivyo? Nini sababu yake? Kwa sababu maneno mabaya yanasababisha kuleta fitna, yanasababisha kuleta ugomvi. Shetani anapata mpenyo, inna shaitana yanzaghu bainahum, shetani anafisidi baina yao, anafanya uharibifu. Sababu yake ni anadoya, anakuwa yuko bil mirsad, kakaa pale katika ambush, anasubiri useme neno baya tayari. Kusema neno ambalo kwa baya, basi anaenda kumchochea nani mwenzako. Ah, huyu anakwambia hivi, huyu anamwambia tayari, na yule anapandisha kwa juu, anakwambia hivi, huyu tayari ugomvi tayari, mara uhasama, pengine ikawa kupigana, pengine ikawa kumwaga damu. Asili yake ni kitu gani? Alkalima, alkalima basi neno moja ambalo kwamba si neno zuri. Kwa hivyo siku zote tunataka tujitahidi kuzungumza maneno ambayo kwamba ni mazuri. Inna shaytana yanzaghu bainahum inna shaytana kana lilinsani aduwwan mubina, hakika shetani kwa binadamu ni adui aliyokuwa wazi kabisa. Na aya hii halikadhalika kama ilivyo aya kabla, wanavyuoni wanaelezea na tofauti. Wako wanasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qul liibadi, kwamba hao kwanza wajangu taban ni waumini Waislamu, yani yaqulu, waseme kuambia nani? Kuambia makafiri. Wengine wamesema hivyo kwamba waambie makafiri maneno mazuri, hata wale makafiri. Tazama, ikiwa wewe kafiri umeambiwa kwamba umsemeshe maneno mazuri, usimtukane, usimtukane kafiri. Si kwamba mtu mtukane tu, si kwamba yeye kakwambia neno baya na wewe kumjibu baya, la, Uislamu umekataza. Ndio maana ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm, msiwatukane wale ambao kwamba wanamwabudu si kwa Mwenyezi Mungu, ikawa ni sababu na wao kuja kumtukana Mwenyezi Mungu pasi na kujua, kwa uadui tu. Kwa hivyo tafsiri moja ni hiyo, bali inatakiwa umwambie kwamba Mwenyezi Mungu akuongoze. Lakini na hii tusije tukachanganya, ndugu Waislamu. Kuna masala ya kuilinda haki, kuitetea haki. Haki lazima uitetee, lakini ile kakutukana wewe binafsi na wewe kumtukana, hii haina faida yoyote. Hii haina faida yoyote. Hapa ni lazima utumie ile ile ambayo kwa Mwenyezi Mungu kasema, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wajinga wakiwa semeza kwa maneno mabaya wao huambia maneno ya amani, maneno ya salama. Na kuna wengine wanasema kwamba aya hii wa qul liibadi yaqulu lati hiya ahsan, kwamba hii imemteremkia Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ambapo kwamba baadhi ya makafiri walimtukana, akaamrishwa kwamba awaachie, awasamehe yani. Na kauli nyingine kwamba hii ni kwamba waqul ibadi yaqulu allati hiya ahsan, kwamba waseme kalimatu tauhid, kalimatu ikhlas, nayo ni la ilaha illa Allah. Na wengine wameichukua aya hii kama hiyo maana ujumla, na ndio maana inakushanya kwamba waseme maneno mazuri na wafanye matendo mazuri Waislamu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, katika mdomo wako na sadaka. Sadaka hii ni ya bure, usiipoteze. Sema neno zuri tu wewe. Baada ya kutukana, time ile ya kutukana wewe, chukua nafasi ile kusema la ilaha illallah. Umefahamiana? Baada ya kumwambia mwenzako maneno machafu, chukua time ile, time ni ile ile, maneno ni yale yale. Badilisha tu wewe. Hili linakupeleka pabaya, hili linakuweka pazuri. Yaqulu billati yaqulu allati hi ahsan, kwamba waambie waja wangu waseme maneno mazuri.
Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba alkalima at-tayyiba sadaqa. Alkalima at-tayyiba sadaqa, kwa maneno zuri basi ni sadaka. Na unajua kazi ya sadaka wewe. Unajua kazi ya sadaka ni kitu gani? Tutfi'u al-khati'ah, tutfi'u al-khati'ah kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Miongoni mwa kazi ya sadaka ni kwamba inazima makosa, inafuta yale makosa yako, madhambi yako, kama vile maji yanavyozima moto. Sadaka inaondosha mambo mengi, inaondosha nuksi, inaondosha mabalaa, inaondosha. Kwa hivyo wewe nini? Kalima tayyiba, mujarrad tatakallam billati hiya ahsan, wewe sema neno zuri tu basi, tayari umeshatoa sadaka. Katika hadithi nyingine Mtume akasema ittaqun nar walau bishaqqi tamra, uogopeni moto kwa kutoa sadaka japo ndogo, hata kama ni upande mmoja tu ule wa tende, tende yenyewe haikukamilika, chukua kwa moja ikate, umpe mtu, basi ile ni sadaka, na hili itakuondoshea moto. Fa in lam tajid, kama hukupata hiyo tende, basi ye fabikalimatin tayyiba, kwa kuzungumza neno zuri. Ndugu Waislamu, hizi ni fursa ambazo kwamba utakuta Uislamu umetokea kila upande. Almuhimu tupate an-najah wal fawz, tupate kufaulu tu basi. Almuhimu ni kwamba Mungu anatuwekea kila njia tusiende katika moto, tuna peponi. Fa aba dhalimuna illa kufura, lakini watu waliokuwa madhalimu hawakubali isipokuwa wafate ule ukafiri wao tu. Lakini njia zimewekwa za kila aina, usiziache njia hizo. Tamka maneno mazuri, sema na watu vizuri, lakini narudia tena, si kwamba usiitetee haki, eh? Haki itetee, lakini ukitukana wewe binafsi mwenyewe, mtu kutukana tu, basi hii inabidi umpe nyongo, usishughulike mambo kama hayo. Inshallah leo tutaishia hapa, tutakuwa na darasa ya maswali na majibu. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.